Agasti 6 ya mwaka wa 2021 ndio ilikuwa siku rasmi ya Elizabeth Michael Lulu kuweza kuchapisha taarifa ya kujuza umma wa Kitanzania kuhusiana na ujio wa mtoto wake wa kiume ambao walimpa jina la Genesis, ambalo linamaanisha mwanzo, yani beginning. Yani unajua wanasemaga kuna siku utakuwa na utasoma. Inawezekana ujumbe wote ambao unaonekana mamake alikuwa anasema kwamba mara zote mwanae akija kusoma huo ujumbe manake inabidi ajue kwamba jina lake ni Genesis, yaani mwanzo. Wewe ni mwanzo wa kila lililo jema. Neno la Mungu linavyoonyesha kitabu cha Mwanzo, Mungu alivyoamuru iwe ni nuru kabla ya kuanza kitu chochote mwanzoni kabisa katika uumbaji, basi vivyo hivyo ukawe mwanzo wa nuru kila penye giza, ukawe mwanzo wa furaha kila penye huzuni, ukawe mwanzo wa amani kila penye ugomvi, ukawe mwanzo wa kicheko kila penye kilio. Sasa takribani miezi mitatu imekamilika, kulikuwa kuna taarifa ya picha ambayo ilikuwa inamuonesha mtoto wa Majizo pamoja na Lulu rasmi katika mitandao ya kijamii. And finally, dada wa taifa Mange Kimambi, Mange kama Mange, ametuonesha picha ya mtoto wa Lulu na Majay kwa mara ya kwanza. Baby Genesis aka Baba G is so so cute and adorable. Wewe mtoto wa Elizabeth na Majizo, katika pics ambayo ameshare kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. In fact, hiyo ni picha ambayo ilipigwa tangu Agosti 19. Can you imagine? Inakuja kuvuja leo Novemba 29. It's almost mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, miezi minne timilifu. Kwa sababu tumebakiza kama siku moja kwa ajili ya kuweza kumaliza mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12. So hiyo ni picha ambayo inamuonesha mtoto wa RDJ Majizo Majay pamoja na Elizabeth Michael, na Mange anasema alitaka kusubiri awaoneshe huyo mtoto kwenye application ya Mange, lakini kiherehere, yani ule mhaho akawashowasho hadi akaona aweze kuiachia tu ili kila mmoja aweze kuiona na namna ambavyo kila mtu anakuwa anaweza kupokea katika msingi ambao kwake anaona kwake inawezekana ikawa pia ni busara na mambo mengine ambayo yanajaribu kuzungumzika kwa namna moja ama nyingine. Sasa bwana, baada ya taarifa hii ya Pixie kuvuja kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa dada wa taifa Mange Kimambi, reaction ya Majay kwa maana ya Majizo pamoja na mkewe Elizabeth Michael Lulu, najua kuna watu wengi sana wanasubiri kuona kwamba amesemaje semaje, yani imekuwaje kuwaje, yani Au naye amepata mhaho, mwisho wa siku imeonekana hivyo. Lulu kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram wala hana habari yani, baada ya pics kuvujishwa na dada wa taifa Mange Kimambi, yeye ameendelea kuzungumza taarifa tu za ujumbe, kutoa taarifa elekezi kuhusiana na zile skendo ama taarifa ambazo hazikuthibitishwa za zikimuhusu mume wake kutajwa kuchepuka nje ya ndoa kwa mujibu wa tag ambayo ilikuwa ikizungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So Mama G, hebu ubarikiwe, somo limetuingia. Anasema siri ya oh, la la la. By the way, kuna baadhi ya post ambazo amezichapisha kupitia kwenye Insta story yake. Ukipita pale utakuwa unaona amezungumza maswala ya kulazimishana kuolewa, yani maswala ya kuposti picha, sio maswala ya kumposti mume na nini na nini. It seems kama kuna vitu ambavyo haviko sawa ndani ya ndoa ya Majay pamoja na Lulu. So nimekuwekea some screenshot ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa Elizabeth Michael Lulu ili uweze kuona pia sehemu ya reaction ambayo inaonekana. Lakini kwa sababu nawapenda sana, inawezekana kuna watu wengine hawapendi kusoma wao wenyewe. Ngoja nikusomee tu hapa ili uweze kusikia na kuona pia. Kwenye posti ya kwanza Lulu anasema watu wapunguze kutulazimisha kuolewa pia. Ukiposti tu picha li mtu lina comment uolewe sasa. Unaona, akawa ameposti hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo ameposti kwenye Instagram account yake, vile napenda wanaume, I refuse to believe wote wako the same, I'm married to God one. Oh la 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 la. I just enjoy listening to you, can listen to you the whole day without getting bored. Sasa huyu inaonekana kama alivutiwa sana mpaka Lulu kwenda kuchukua Time ya kuweza kuriposti huo ujumbe ambao unaonekana kuweza kupewa tag kubwa sana kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa kuna reaction moja pia ambayo ameiandika kupitia kwenye mtandao wake, anasema jamani, expectation zinaumiza kinoma, yani ni bora to not give a darn. Anasema wakati inatokea utafurahia kuliko ku give all. Yani hapa Lulu it seems kama anawafundisha wanawake kwamba hii ni point ambayo anasema alikuwa ameisahau. Inawezekana watu wote wanaoingia kwenye mahusiano na matarajio makubwa sana jamani, na hii ndo inakujaga kuwatesa mno wadada. Just be 50 to 50, yani cheza kwenye asilimia 50 kwa 50. So tegemea lolote wakati wowote. Ukiishi na hii kichwani, hata kama ukipigwa tukio la namna gani halitakuumiza kwa asilimia zote, ameandika Elizabeth Michael Lulu, Mama G, Mama Genesis kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Mama mkwe katupa jina jipya la Gege. All in all, women have to lean kujipenda wao kwanza, sio jipa. Sio jipya. Ndo anasema nickname ya mume wenu hiyo. Anasema tumuite Baba G, G, yani Baba Gege kwa Kiswahili ukisoma hivyo ina sound hivyo. You are so inspiring. Kuna vitu nimevuka cause of your life. Glory to God. Kuna mtu alivutiwa hapa na sehemu ya comment ambazo Lulu alikuwa anazitoa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. For real, uanzishe TV show, you are more than that. Me diary, natoka na somo leo, jipe nafasi ya kwanza. You are so calm, you are so fire. Siri nzito. By the way, hizo ni baadhi ya reactions za Lulu kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambazo wewe mfuasi kupitia kwenye YouTube channel unapaswa kuweza kuzipokea baada tu ya taarifa ya mtoto wake Genesis kwa maana ya G kuvuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na nimeona ni busara pia kuweza kuichekecha na kuweza kuileta kupitia hapa kwenye YouTube channel. Oya, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare.